Wachawi wameenda wajaenda? Walikuwa hapa wanajiita Linda Matumbo, wameenda wajaenda? Walikuwa hapa na matusi, mlikula matusi? Mliambia waende wasiende? Na matusi yao. Wakifika mnaambia hawa tu, mnaambia hawa tu, TUTAM iendelee. Papa Roma aendelee. Wapi makofi ya Papa Roma nione kwa mkono?
Le général Dangote.
Hey.
Le grand Mopao.
Anachukua, anaweka. Hey.
Boss ya mboka.
Aya, ngoja. Mimi pia ninachukua, ninaweka. Sasa ngoja, mimi natoa shilingi 500,000 kwa bodaboda. Tuendelee ama tusiendelee? Tumbo yao mnaambia washindwe wasishindwe. Sisi ambaye tunaleta pesa kwa raia na wale wanapeleka kwa malaya, mnapenda kina nani? Mnapenda sisi? Wale wengine wapeleke penye hatujui. Sasa wakifika hapo mnasema anachukua, anaweka. Bwana, wacha niwaitie, anachukua mwingine anatoka Kisii ni kutuleta kufanya kazi na nyinyi leo. Mko tayari kusikiza wageni? Wapi nduru ya Papa wa Roma nisikie kwa makofi? Huyu Bwire aendelee ama asiendelee? Anatosha ama atoshi? Ameleta Papa wa Roma akakuwa mambo ya miradi. Amehakikisha kwamba Papa wa Roma amefika shule na amepeana milioni 5 kwa hiyo shule. Tunafurahishwa na kazi ya huyu muungwana anaitwa Bwire. Nyinyi mnafurahia? Mnasema Bwire aendelee? Aendelee kushikana na William Ruto. Mimi naona tangia yeye achukue ubunge mabarabara zimeshuka hapa. Kutoka hapa kwenda Rombo mpaka Nairobi sasa itaeleweka na itapitika. Kutoka hapa mpaka Lake Jipe kuna lami sasa. Mambo ya korofa itaanza kuonekana sehemu ya hapa kwenu Taveta. Taveta iende mbele ama iende nyuma? Iende mbele kwa maendeleo. Wale wenye wivu, wale wenye vitina, wenye ukabila, wenye shares, wenye kutaja Wataveta kwamba ni wachache, waende ama wasiende? Mimi nafurahishwa na huyu kijana anaitwa Bwire kwa sababu kila siku anakuja kwetu kutukopesha. Leo mimi nimerudi kulipa deni. Waswahili wanasema anayekupenda umpende, sio? Ama kwenu hapa mnasema namna gani? Tumekuja kurekesha mkono, mkono ambaye inanyosha kwa wana bodaboda. Advice napea bodaboda ni kwamba mfanyie hii pesa vizuri. Na nyinyi wala msifanye maneno ya kuoa wanawake kama 5, 6, 7. Mimi najua hapa Taveta warembo ni wazuri sana. Lakini mtapunguza bwana. Ndio biashara iende mbele, iende mbele, isiende mbele. Na mimi naambia Bwire, baada ya sisi kuondoka, sisi mali yetu tunakula na raia. Taveta hoye! Tuendelee tusiendelee? Wale wana wivu wafanye namna gani? Wenye wivu wafanyaje? Mwenye ukabila afanyaje? Mwenye shares afanyaje? Imagine yule mwenye shares anapinga kwamba watalii wasikuja hapa. Na hapa tunajua mvua hainyeshi. Kwa nini yeye anapinga Wakenya wengine wa pwani wasipate chochote? Ashindwe asishindwe? Mimi nauliza wale Wakenya ambayo wanaamini kwa umoja wa Kenya, tuishi pamoja ama tutengane? Ni hivyo si hivyo? Tuendelee kukaa pamoja? Na hii mradi ya leo ambaye ndugu yetu ametuita leo, roho imetushuka kwamba tukae na wananchi. Wananchi wengi ndio wanakuaminika. Nyinyi mtamchagua Bwire? Bwire ako wapi? Wapi Bwire?
Matusi kumtukana, wako wapi kwani wao? Mimi nataka niseme, Waswahili wanasema jamani, tumesikia hii misemo ikisemwa sana jamani, kwamba chanda chema lazima tukivalishe pete, ama sio jamani? Na Wakristo wanasema Kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Na huyu kijana mwepesi, kijana John Bwire, kijana ambaye ndio amenifanya mimi nijue Taveta. Mimi nilikuwa sijui Taveta. Bwire amenileta Taveta mara 4. Nataka niwakumbushe tena, nataka nimkumbushe Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka 207 208, tulipokuwa na baba Raila Amolo Odinga na tukamshinda Kibaki. Tulipomshinda wewe ukaitwa pembeni, ukaota melo, ukamruka Raila, ukambao akitoka Kibaki tutakupatia urais. Walimpa, walimpa. Nataka nimwambie Kalonzo wa Musyoka, piga rada na uangalie sana na ujipange kabla hujapangwa. Ajipange kabla hajapangwa. Mimi wanajivunia sana Daktari William Samoei Ruto, wakati wa 207 208 alisimama kidete na baba Raila Amolo Odinga mpaka tukapata National Accord na baba akawa Prime Minister of the Republic of Kenya. Ruto anatosha, atoshi? Zimepita tu serikali nyingi, tukiwa na shida zetu za mashamba, tukiwa na shida zetu za barabara, tukiwa na shida zetu za miradi, tukiwa na shida za appointment. Lakini Daktari William Samoei Ruto, leo hii tunaongea barabara ya Njukini. Kweli ama si kweli? Leo hii tumeenda pale kuangalia affordable housing, tunaambiwa swimming pool itajengwa pale, swimming pool. Tunaambiwa kutajengwa daycare ya watoto wetu. Tunaambiwa Wataveta sasa watakuwa wanaishi nyumba za kisasa, nyumba za shawa, unaoga na shawa na unajidai kama Mkenya halisi. Kweli ama si kweli? Tunaambiwa hii market kubwa ambayo inajengwa hapa jamani. Kweli ama si kweli jamani? Sasa huyu Ruto makosa yake ni nini? Ruto huyu huyu ametupatia mawaziri kina Ali Hassan Joho, ametupatia kina Mvurya, ametupatia Spika Kingi. Ruto huyu huyu leo ametupatia Papa wa Roma kama spika. Leo amefika Taveta Primary. Yani nataka niwaambie, yani it is amazing. It is really amazing. Yani dakika 10 tu Papa wa Roma amemwaga, mpaka nikasema Papa wa Roma, lakini naona ama naota milioni 5 kwa dakika 10 kutengeza Taveta Primary School. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Sasa hivi hapa Taita Taveta tuko na rasilimali zetu, tuko na mbuga zetu za wanyama, tuko na madini katika Taita Taveta. William Ruto ameleta mswada kupitia wizara yake ya kwamba hizi rasilimali, ile tunaita royalties, zile pesa zinapatikana kwa rasilimali zichukuliwe, ziwekwe katika account, zisaidie vijana wetu wachanga. Ruto anafaa hafai? Ruto anafaa hafai? Kulipita serikali ngapi? Na hizo serikali zote zilizopita, mbona hawakutufikiria? Ilikuwa tunaona foreigners tu wanakuja wanachukua madini yetu hapa, foreigners wanakuja wanaangalia wanyama wetu, lakini Mtaita na Mtaveta anabaki hana chochote. Ruto amesema hiyo biashara imeisha. Imeisha ama haijaisha? Alafu mimi nauliza jamaa, hawa wote ambao wanapigana na William Samoei Ruto, kweli wanamfahamu William Samoei Ruto?
Unyanyasaji. Na ni wao wana sponsor hao watu wanaitwa Linda Mwananchi kuja hapa kwenu. Mwaeleze kwamba mmekuwa majirani wanyanyasaji. Mmekuwa majirani na sisi na hamkutuwekea maji. Mlikuwa majirani na sisi na hamkutupatia hati miliki za mashamba yetu. Mlikuwa majirani na sisi na hamkutuwekea lami. Kweli? William Ruto ni jirani. Kweli si kweli? Na amekuwa jirani wa ukweli kwa sababu amewawekea maendeleo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nyinyi mtasimama na William Ruto? Nyinyi mtasimama na William Ruto? Wale wanasema William Ruto tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Nirudi hapa tena.
Haiwezekani naibu wa rais wa nchi ya Kenya akuwe ni jamaa mbaguzi, anabagua watu kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya kijinsia na mahali wamezaliwa. Mnakumbuka kwamba huyo jamaa wakati alikuwa naibu wa rais alikuja hapa Taveta akasema kwamba watu wa Taveta hamna shares katika serikali. Akasema nyinyi watu wa Taveta ni wachache, hamfai kupata maendeleo. Na ndio tukaonelea akiendelea kuwa naibu wa rais wa Kenya, jamii za Kenya zitaendelea kuumia na tutazidi kubaki nyuma. Na hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna mtu alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkamba ama akiwa Mluya ama akiwa Mkikuyu ama akiwa Mtaita ama akiwa Mpare. Sisi sote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na tunatoshana. Kweli si kweli? Ndio huyo jamaa tukamuondoa. Sasa ameenda kule nje, ati nyinyi ambao aliwadhalilisha, ambao aliwadharau wakati alikuwa kwa ofisi, sasa vibaraka wake wanakuja hapa wanaanza kuambia sijui mlinde tumbo, sijui mlinde nini. Nyinyi mtafuata watu ambao waliwadharau huko mbeleni? Nyinyi mtafuata watu ambao waliwadharau huko mbeleni? Wale wanasema kwamba Kenya haiwezi kuendelezwa kwa siasa ya ukabila wanyonyeshe kwa mkono. Na ndio nataka niseme nikiwa hapa Taveta, niseme nisiseme? Ile vita William Ruto anapigwa, niseme nisiseme? Nataka nifichue nikiwa hapa Taveta, nitoboe nisitoboe? Ile vita William Ruto anapigwa ni kwa sababu amepeleka maendeleo mahali ambapo wengine hawako wanataka maendeleo iende. Kama hii maendeleo ingekuwa ikienda kule ilikuwa inaenda mbeleni, haungesikia vita. Lakini kwa sababu leo barabara ya kutoka Loitoktok kuja hapa Taveta inajengwa na wengine hawakutaka ijengwe. Reli imetoka Voi imekuja Taveta na wengine hawakutaka ikuje hapa. Nyumba zinajengwa hapa jinsi zinavyojengwa Nairobi. Kweli si kweli? Wengine hawakutaka hayo yafanyike. Ndio maana unaona wamemtolea William Ruto vita. Tumekuja tuwaulize nyinyi, mjue kwamba William Ruto anapigwa kwa sababu yenu, na kwa sababu anapigwa kwa sababu yenu, tuwaulize kwa heshima, msimame na yeye kidete. Kweli si kweli? Tatu, nataka niwaulize, huyu Bwire amekuwa kiongozi
Sababu ya ile kazi ambaye amefanya. Na kama kuna mtu ambaye ameleta usawa Kenya hii ni huyu William Ruto. Mtoto wa maskini anapata, mtoto wa tajiri anapata, mtoto wa maskini anapata, na mtoto wa tajiri anafanya nini? Mashule zinajengwa kwa maskini na mashule zinajengwa wapi? Vile Nairobi mashule zinajengwa, ndivyo Taveta shule zinajengwa, ndivyo Western shule zinajengwa. Na hiyo ndiyo sababu sisi tumesema tutampatia TUTAM kwa sababu ya kazi nzuri. Mimi ninajua kuna wale ambao wanampiga vita kwa sababu yeye ameleta usawa. Nyinyi mlisikia yule mkabila wa huko, yule Gachagua, mlimsikia juzi eti anasema ya kwamba watalii wasije Kenya. Sisi tunamwambia hata kama unachukia nchi yako namna gani, hata kama unachukia watu wa pwani namna gani, hata kama unachukia Wataveta namna gani, wachana na tourist wakuje ili Wakenya waweze kupata biashara, hoteli zetu, watoto wetu waweze kupata kazi, madriver waweze kupata kazi, tourist waweze kutusaidia. Tangu William Ruto aje in 2022, ile pesa tulipata kupitia watalii was $1.2 billion, lakini kwa sababu ya uhusiano mwema ile William Ruto ameweka, mwaka jana tulipata $2.2 billion. Pesa iliongezeka na watu wetu wameweza kusaidika. Kwa hivyo tunaambia yule mkabila aende aachane na ukabila. Na nyinyi watu wa Taveta msikubali wale wa kabila kuja hapa. Msiwakubali kuja hapa. Juzi juzi niliwaona walikuwa kule Voi, na hao ndio wanasema ya kwamba watalii wasije hapa. Nyinyi mtakubali wakuja hapa Taveta? Nyinyi mtakubali wakuja hapa Taveta? Hao wakora waende wasiende? Mkabila aende asiende? Jamaa wa mdomo chafu aende asiende? Jamaa wa sura mbaya aende asiende? Nyinyi mtampatia John Bwire tamu ya pili? Nionyeshe tamu ya pili ya
Makosa ya William Ruto ni kujenga kila sehemu ya nchi ya Kenya. Hiyo ni makosa kweli? Ati makosa ya William Ruto ni ku make sure kwamba watalii wanakuja Kenya. Hiyo ni makosa kweli?
Ndio sisi tunasema ya kwamba huyo mkabila mwaka ujao tumpeleke nyumbani, aende, aende, aende kabisa. Si namna hiyo? Aende ama asiende? Aende ama asiende? Na sisi tukiwa hapa Taveta, jameni, tunataka tuwaombe kutoka hapa Coast mpaka Western mpaka kule Turkana na sehemu zote za nchi ya Kenya, tuungane pamoja mwaka ujao in the unity of purpose, ili tufukuze hawa kabila mara moja na waende, si ndio? Waende ama wasiende? Huyu Bwire tutampatia ingine tano ama tutampatia William Ruto ni tano tena ama si tano tena? Ni tano tena ama si tano tena? Wametuzoea, wametuzoea, wametuzoea. Aya, Ruto tano tena, wacha nione tano ya Ruto, tano ya Ruto. Asante.
Tunamwambia wewe chuma chako kiko motoni. Kuja tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8 utafundishwa na Wataveta kwamba haujui. Mwambie hajui. Hajui. Boda boda ambia huyo mtu hajui. Sisi tupende William Ruto term mbili yake next year. Nataka nione vidole mbili ya William Ruto. Na kwa vile William amefufua uchumi wa miwa, Mumias Sugar, mimi ni mkulima ya huko na niko na vijana ya bodaboda, tena ni weusi kama mimi na wao. Ukiona mimi nafanana kama kijana ya bodaboda, nikiona mimi nasema wamama wa Taveta hoye, tujipigie makofi wamama wa Taveta hoye. Nimevuna pesa kidogo, na hiyo pesa nimesema nikuje nikule nao kwa sababu ya Mheshimiwa Bwire. Huyu Bwire anajua mpaka kwangu nyumbani, amekuja kututembelea. Na Mheshimiwa Bwire, rafiki anakukuna kwa mgongo, wewe pia mgune kwa mgongo.
Watu wametudharau, wanasema sisi hatuna kura. Safari hii, raundi hii lazima watatii. Mnampenda Rais Ruto? Mnampenda Ruto? Wangapi wanampenda Ruto? Tuta tuta. Sasa sikiza. Sikiza sasa. Kumpenda Ruto si kusema tutam peke yake. Ukimpenda Ruto, angalia babako, mamako, ndugu yako ambaye hana kitambulisho achukue kitambulisho. Ambaye hana kadi ya kura fanya nini? Alafu ndo tuseme tutam ya nani? Lazima tuhesabiwe safari hii. Kuna huyu bwana aliyekuwa naibu wa rais. Nataka tusikizane sasa. Yeye alipokuwa naibu wa rais anaketi meza moja na Ruto, alikuwa anasema Ruto ni mzuri ama ni mbaya? Si alikuwa anasema ni mzuri? Alikuwa ananyonya na nyamaza, si ndio? Sasa Gachagua hana tofauti na mtoto mdogo. Mtoto ambaye ananyonya huwa hapigi kelele, lakini wakati anapokonywa matiti na mamake anafanya nini? Gachagua analia hali. Sasa mimi nataka niseme hivi, Gachagua ndiye mweka hazina mkuu wa chuki, wa ukabila na fitina hapa Kenya. Na sisi tunasema hatutaki nini? Kitu chochote ambacho Rais William Ruto anakifanya nje ya Mount Kenya kwake ni haramu, lakini kila kitu kinachofanywa Mount Kenya kwa Gachagua ni halali. Juzi amesema wapwani watalii wasikuje, si ndio? Alisema wasikuje, sababu yake mnaijua. Akasema wawekezaji wasifanye nini? Watalii wasipokuja, wewe mpwani utapata kazi? Mtakuwa magaidi, hamtakuwa magaidi? Yeye anawatakia mema, mnataka mtu wa mkabila. Sasa anasema wawekezaji wasije. Amesikia kwamba hapa pwani yule tajiri mkubwa wa Nigeria anaitwa Dangote anakuja kujenga kiwanda cha mafuta kule Lamu. Yeye anasema asije hapa. Mnakubali nyinyi? Mnakubali? Wangapi wanapinga wewe? Wangapi wanapinga wewe? Sasa mimi nataka niwaambie namna hii. Nyinyi hapa juzi kulikuja wageni hapa, wanasema nilinda nchi. Mimi niko katika chama cha ODM, lakini tumekuja na gavana wetu Mung'aro ambaye ndiye chairman wa ODM kule Kilifi. Tumesema tunaungana na UDA kwa sababu ya maslahi ya Wakenya, maslahi ya watu wetu. Niseme nisiseme? Kwa hivyo Gachagua yeye ndiye mweka hazina mkubwa wa chuki hapa nchini. Yeye ni mkorofi, yeye ni mfidhuli, yeye ni baradhuli, yeye ni mnoko, si ndio? Ni mnoko, si mnoko?
Sasa tunamwambia Kenya itaungana bila wewe. Ni sawa si sawa? Nitoe nisitoe? Nitoe
Ruto. Kwa hivyo tukiwa hapa tunasema ya kwamba Ruto term ngapi? Na si kwa sababu ya sura, lakini kwa sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Tumekuwa na marais wanne mbele yake. Tunajua yale ambayo ametufanyia. Tumeona affordable housing, tumeona masoko, tumeona mabarabara kweli. Reli iliyoshinda kutengeneza, lakini sasa hii reli inatengenezwa, tunaona masoko, tunaona affordable housing, tunaona hata tunajengewa stadium. Kazi zote na barabara pia, kazi zote ambazo zimefanywa na marais waliotangulia wanne, Rais Ruto amefanya mara 100 zaidi ya hao. Kwa hivyo Waswahili tunasemaga ya kwamba akufaaye kwa dhiki. Kwa hivyo Ruto ndiye rafiki wetu hapa Taita na Taveta. Hebu TUTAM ya Ruto tafadhali. TUTAM ya Bwire.
Naye kuona uhuru umepatikana. Na ndiyo maana nikitembea kuja hivi mwaka juzi wa juzi ya ndani, nikiwa mbunge wa shirikisho, nilikuja eneo hili, sikuona nilivyoviona leo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya rais wetu wa sasa William Samoei Ruto. Mimi niwaambie hivi, hakuna mpishi mzuri atakayepika pilau nzuri kama hayuko jikoni. Na jiko la Kenya ni kuwa ndani ya serikali ya Samoei Ruto. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tumekuja kuchanga, tumekuja kulipa madeni, na mimi nimekuja kuchanga tena sana, lakini kwa sababu moja, jamaa walinihangaisha, lakini Mungu ni nani? Akasema mbunge wa Magarini ni huyo huyo, na nikarudi. Nimewaletea kitita, lakini kuku hutaga kayai kamoja tu, kisha akatoka nje akawatangazia, chukueni mkarange, chukueni mkarange. Na hapa yule ng'ombe wako anatoa maziwa lita 20 asubuhi, lita 20 jioni. Ukishamaliza kumkamua anakuuliza swali, more. Do you want more? Wataka nini? Hebu fanyeni hivi, hebu fanyeni hivi, tuweke Bwire two term, Wakuja two term, na tuweke rais wetu, tuweke mbele rais wetu William Samoei two two.
Asante.
Namaliza.
Loitoktok. Yule muungwana ambaye ametutengenezea ni nani? Ni nani? Na ndio maana tunasema William Ruto. William Ruto. Mheshimiwa Spika, tumetengenezewa barabara ingine ya lami inatoka hapa Taveta inaenda Eldoro inaenda Mrabani. Mnaijua hiyo barabara? Niko lami ama haina lami? Tumetengenezewa barabara ingine ya kutoka Taveta kutoka Ses kwenda Rekeke inaelekea Lake Jipe. Mumeiona hiyo barabara? Si vijana wanasema barabara iko mwecheche. Iko sawa ama iko sawa? Iko sawa ama iko sawa? Mheshimiwa Spika, tumekuonyesha affordable housing inaendelea. Kuna hostels zinaendelea. Kuna shule ya kimataifa tunajengewa na William Ruto inaitwa Lesesia Girls Secondary School inaendelea pale. Alafu hapa ambaye tumesimama inaitwa Burandogo City, mji bila bahari. Hapa ndio panajengwa soko ya kimataifa ya ghorofa na William Ruto. Bwana Mgala muue, lakini haki yake mpatie. Mgala muue, lakini haki yake. Haki ya William ni nini? Haki ya William nini? Sasa mko tayari kusikiza wageni?
Muko tayari kusikiza wageni? Na mnaniona leo mtoto wenyu, si mmepigia mabebi wenyu wakuje area, kwamba niko area. Boda boda mko? Boda boda mko? Hebu nione boda boda na Ruto. Mmewapigia.
Ezi. Ruto aendelee asiendelee? Na mnajua huyu mheshimiwa wenu John Bwire ametafuta marafiki wengi ndani ya nchi hii. Ndio maana leo hii tukiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto tumekuja hapa kushika nyinyi mkono. Na huyu kijana wenu Bwire ni kiongozi ambaye ana maono. Raundi hii watu wa Taveta muligonga ndipo. Na Waswahili husema chanda chema hufanywa nini? Chanda chema hufanywa nini? Mutasimama na Bwire, mutasimama na Bwire na William Ruto. Na huyu Bwire nikimwangalia anatosha raundi moja peke yake kweli? Raundi moja inamtosha Bwire? Apewa ya pili. Si raundi ni mbili? Raundi ni mbili kwa Bwire. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi na